Tito Martin ambaye anaishi huko Las Palmas de Gran Canaria ametiwa hamasa kuanzisha darasa la muda la lugha baada ya kubaini kuwa kulikuwa hakuna rasilimali za kutosha kwa ongezeko kubwa la wahamiaji wanaowasili. Martin licha ya kuwapatia masomo ya lugha ya Kihispania, pia anawapatia chakula na sehemu ya kuoga.
Tito Martínez es un ciudadano normal y corriente.
Mimi Tito Martinez ni raia wa kawaida, mmoja wa wale ambao anayefikiria kwamba kuna jambo fulani zuri kwa kila mtu, na nilianza kuliona hilo walipowasili wahamiaji huko Gran Canaria kwenye kisiwa changu. Kulikuwa hakuna rasilimali za kutosha. Picha tunazokumbuka za mwisho mwaka 2020 kwenye bandari ya Arguineguín, na baadaye kulikuwa na wahamiaji mitaani.
Kati ya Januari na katikati ya mwezi Julai, watu 7260 waliwasili katika visiwa vya Canary kwenye eneo la Atlantic baada ya kufanya safari hatari ya baharini, ukilinganisha na 2800 katika kipindi kama hicho mwaka jana, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uhispania. Katika gereji ya Martin, gari kubwa, baiskeli na ubao unaoelea kwenye maji maarufu kama surfboard vimekaa pembeni na vijana wa kiume wamekaa kwenye madawati ambao kwa umakini mkubwa wakiandika herufi za Kihispania na kuzitaja kwa nguvu herufi hizo.
Sí, porque yo quiero aprender español.
Nataka kujifunza Kihispania. Nimekuwa hapa Uhispania kwa muda mfupi, nilikuwa sijui kusoma, sikuwa najua kitu chochote. Tito alinikaribisha nyumbani kwake. Nilikwenda shule na kujiunga darasa la Kihispania. Nilijifunza Kihispania kwa urahisi sana.
Clase de español, aprender español muy fácil.
Lo alikaa takriban siku 14 baharini, siku 5 bila ya chakula au maji kabla ya boti ya uokozi ya Uhispania kwenda kuwaokoa.
Porque yo 14 días al mar.
Nilikaa siku 14 baharini, unaelewa? Siku 5 bila ya chakula, bila ya maji. Tulisaidiwa na boti ya uokozi kutoka Uhispania. Kama wasingetusaidia, sote tungekufa kwa kweli.
Todos gente muerto.
Isabel Florido, mwalimu wa Kifaransa na Kiingereza na pia Kihispania, aliwasiliana na Martin aliposikia kuhusu mpango wake, na hivi sasa wana kundi la wafanyakazi wanaojitolea ambao wanafundisha lugha ya Kihispania.
Pido el número de Tito y le digo, oye Tito, soy vecina.
Nilitafuta namba ya Tito na kumwambia, Tito, mimi ni jirani yako, ni mwalimu wa Kihispania, Kifaransa na Kiingereza. Nikusaidie nini? Alinijibu, Isa, tunahitaji msaada kuwafundisha Kihispania. Nilimweleza ni jambo rahisi kwangu mimi.
Martin anawapa wahamiaji hifadhi salama, sehemu ambayo wanaweza kuoga, kupata chakula na kujifunza Kihispania.
Lo que he tenido es agradecimiento primero que nada.
Kitu ambacho nilikipata kwanza kutoka kwa wavulana ni shukrani, licha ya hali yao mbaya, kwa sababu walikuwa wanataka kubaki Gran Canaria.
Lo que ven, temen, no tienen a nadie en la península que los espere.
Mohamed, ¿qué hiciste? ¿Tú hace cuánto? ¿Qué hiciste?
Khadija Riami, VOA, Washington.